Kati ya wenye
Amekuinua maji moto nzima.
Kujua na mimi leo nitabadilika. Maana jana yangu nililia, maana jana yangu niliteseka.
Oh yes.
Nakwambia nimetengenezwa na Baba.
Huyu Jehova anatengeneza.
Kweli mimi nimebadilishwa na Baba.
Yesu.
Amenipenda kiasi kile sikujua. Baba. Haleluya.
Mulika. Imba.
Amenitengeneza huyu Baba. Huyu Baba amenitengeneza huyu Baba. Amenibadilisha.
Amenitengeneza huyu Baba.
Amenitengeneza.
Amenitengeneza huyu Baba.
Kaondoa aibu. Amenitengeneza huyu Baba. Kaondoa fedheha.
Amenitengeneza huyu Baba.
Amenibadilisha na amenitengeneza huyu Baba. Amenibadilisha na
Amenitengeneza huyu Baba.
Amenitoa nyuma. Amenitengeneza huyu Baba. Amenitoa nyuma. Amenitengeneza huyu Baba. Amenileta mbele na mimi. Amenileta
Hebu mulike Bwana Yesu aliye hai. Yesu. Twende. Twende. Hebu mulike Bwana Yesu aliye hai. Oh Yesu. Thank you Jesus. Punga mkono namna hii. Twende. Kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Shangilia Bwana Yesu aliye hai.
Na watesi wao kuwa
Watesi wako wanaaibika leo.
Nataka niwe vile walivyonijua, waliopenda niwe vile walionijua.
Yesu. Oh, yes.
Mimi leo nimebadilishwa, mimi sasa nimetengenezwa.
Wote niliokuwa nimeombea wakapona waje hapa. Njoo.
Amenibadilisha huyu Baba, amenitengeneza huyu Baba.
Mama Kijacho.
Alikuja kama mtawala wa haki kwangu, alikuja kama mtawala
Watu niliombea, njoo, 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 njoo.
Akatawala maisha yangu yote,
Kuna watu niliombea wamepona. Wewe njoo.
Ametawala mawazo yangu yote,
Yes.
Amebadilisha hadi tembea yangu mwenzenu,
Hata mtembeo wako Yesu amebadilisha.
Amebadilisha hadi ongea yangu mwenzenu. Leo nimevikwa utukufu, Leo nimevikwa heshima,
Ah, kota mzuri wewe. Ay, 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 ay.
Baba. Tengeneza
Oh, Yesu.
Haleluya.
Amenitengeneza huyu Baba.
Amenibadilisha,
Amenitengeneza huyu Baba.
Amenibariki,
Amenitengeneza huyu Baba.
Kaondoa aibu,
Amenitengeneza huyu Baba.
Kaondoa majuto,
Amenitengeneza huyu Baba.
Amenibadilisha,
Amenitengeneza huyu Baba. Hebu linga kwa Bwana. Linga kwa Jehova aliye hai.
Amenitengeneza huyu Baba.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wangapi wamefurahi? Wangapi wana wivu? Haleluya. Amini usiamini kwamba leo Yesu anatengeneza maisha yako. Amini usiamini kwamba leo Mungu anaenda kutengeneza maisha yako. Anabadilisha mwondoko wako. Anabadilisha maisha yako. Anaenda kubadilisha kile kitu ambacho kilikuwa hakijanyoka, leo Mungu anaenda kukinyosha. Amen. Kwa sababu umeimba amenitengeneza huyu baba. Haleluya. Udada anaimba sana. Anaitwa Martha Mwaipaja. Ni mtu mmoja wa Mbeya, Mnyakyusa.
Mfupi mfupi hivi, majani ya kunde. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini huu ni ujumbe ambao Mungu amenipa leo. Akaniambia kwamba leo Mungu anakuja kutengeneza maisha yako. Mungu anaenda kunyosha maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ngoja kwanza tumuombe Mungu afu tuingie kwenye mambo yetu. Baba, asante kwa neema zako na ukuu wako na kushukuru kwa sababu ni mwema. Asante hata kwa muda kama huu ambao umenibariki mimi na watoto wako. Tumesimama katika madhabahu yako takatifu kwa ajili ya kunena maneno yako makuu. Ninakuomba Roho Mtakatifu nikasome mimi, lakini ukaonekane wewe. Funika akili yangu, mawazo yangu yote, ukatie uungu ndani yangu. Na Roho Mtakatifu aliyoko ndani yangu aweze kububujika na kuweza kutia mafuta sawa sawa na mapenzi yako, Jehova. Shusha malaika wako wakae pamoja nami, tukahudumie watu wa maji moto na wakapokee neno lako. Sio kwamba tuingie kwenye masikio, bali akakae na akabadilisha maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Hebu mpige Bwana Yesu makofi makubwa makubwa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo wale ambao wanazidi kukuchukia watazidi kukuchukia zaidi, kwa sababu leo utaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ndo tumeenda kufungua mlango 2021. Leo zimebaki siku chache sana tuingie mwaka 2021. Amen. Lakini Mungu ameweza kunipa ujumbe mzuri niweze kuleta kwenu nyie watoto wa Mungu. Na mimi ni mwanenu kabisa wa damu. Haleluya. Labda tu niwaambie ukweli. Punguza hiyo balance hai hizo tuone. Na mimi nawaambieni ukweli. Hiyo ongeza hiyo. Hiyo hai kwanza ndio ipunguze kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtoto wenu, naombeni niwaibie siri. Omongoleme wa wanyu neni. Sawa? Tugambe, yani tunafanya kikao kama ndugu. Sikilizeni niwaambie. Naombeni tunyamaze nisikilize. Jamani, mimi ni mtoto wenu. Ni Mungulimi kabisa wa maji moto, sawa? Tuko pamoja. Hiki ni kikao ambacho tunataka kumsimanga shetani. Amen. Tunampiga majungu nani? Shetani. Wewe sema haki. Kwa hiyo kitu ambacho nawaambia ni hiki. Huyu Mungu kama angekuwa hana faida katika maisha yetu, mimi mwanenu ningewaambia. Si tunaelewana? Mimi ndugu yenu ningewaambia kama huyu Mungu asingekuwa na faida juu ya maisha yetu, ningewaambia, kwa sababu mimi siwezi nikawapoteza ndugu zangu nyie. Si unanielewa? Hivyo kwamba nimeona kwamba Mungu ana faida, ndio maana nimekuja mbele yenu leo nawaambia faida zake. Mnataka niwafanyie? Mnataka nikahubirie wazungu? Naanza kwanza nyumbani kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hizi siku 10 ni kama dhahabu, zifanye ni kama neema kwenu. Sasa mkinichukia shauri yenu, lakini mimi ujumbe nawaletea. Na mimi nawaambia ukweli, Dar es Salaam wananitamani sana, Tanga wananitamani sana, Dodoma ndo kabisa wananitamani sana, lakini nashangaa maji moto mnanichukulia poa. Bwana Yesu apewe sifa. Kule Wagogo wamenitumia sana, Mungu amenitumia, nimefungua milango yao mno. Si tunaelewana? Nimewasaidia mno, walikuwa vichani, kawaponyesha kwa jina la Yesu wakapona. Watu walikuwa na mimba za moral pregnant, tumbo linatuna tu, lakini nikawaombea wakapona. Walikuwa hawana akili, watoto wao darasani walikuwa wanapata 100. Lakini nyie kwa vile mimi mmenijua, mnanichukulia poa. Sasa nitaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio. Unajua kipindi Yesu alikuja duniani, alipokuwa ameenda katika nchi yao, walimdharau. Hao hao Wayahudi ndio walimkamata Yesu akamtesa na wakamua hao hao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sio shida sana. Mimi nitahubiri, baadaye nitaenda zangu.
Lakini siku ya mwisho msije mkasema umeona kota mzuri yake tata hohi tata. Kuponesha unasemaje? Tahonili. Sawa? Unyamaze hivyo hivyo. Lakini watu ambao wana shida wananipigia simu na mimi nasaidia watoto wao, kwa sababu kweli Mungu amenituma niweze kuokoa kijiji changu. Lakini leo nahubiri Injili, watu wanabeza. Hivi ngoja nikwambie, neno zuri la kumwambia mtu aache dhambi ni lipi? Ya tustora ni hayo. Engane nchomu yokombora muntu atige ezambi yihe ndihe. Amboko mbora bono. Ehe. Oh, hebu mpigie makofi Bwana Yesu. Njia au neno zuri la kumwambia mtu aache dhambi ni kumwambia acha dhambi. Tunaenda vizuri? Njia nzuri ya kumwambia mtu acha pombe ni kumwambia acha pombe. Vivyo hivyo, njia nzuri ya kumwambia mtu aache uzinzi, unamwambia acha uzinzi. Sasa nikisema kwa nini unanuna? Kwa nini unanuna? Unipe neno la kulisema sasa, unipe, uniletee. Nilitumie hilo neno. Mbadala wa hilo neno nilipe. Bwana Yesu apewe sifa. Tufungue akili zetu, alafu tuache tuangalie dunia inavyoenda mbele zaidi. Tusiangalie hapa na hapa, tumeenda sokoni tumerudi nyumbani. Tuangalie kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, maji moto. Tukithamini kwanza kitu cha kwetu, alafu vingine tunavipata kwa neema. Haleluya. Mimi nawaambia ukweli. Kuna mkutano fulani niliufanya njia panda Segerea, Dar es Salaam. Watu walipokea sana neema ya Mungu pale. Haleluya. Na hapa nimetoka Dodoma, watu niliwabatiza kwa maji mengi. Watu wakapokea Roho Mtakatifu pale. Wananishukuru mpaka leo. Lakini kwa vile mnajua huyu mtoto ni wakota mzuri, mkiakumbora, ndakuvore ngana ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hapa kwangu sina stori zozote zaidi ya kukwambia kwamba uende mbinguni. Yaani kama unafanya dhambi nitakwambia acha dhambi. Kama una uchawi nitakwambia acha uchawi. Sikubembelezi, nakwambia. Ake ngokubora nini? Kwa sababu Yesu hakuniambia kwamba nimbembeleze mtu. Hapana. Na ndio maana nimekuuliza neno zuri la kumwambia mtu acha dhambi ni lipi? Haleluya. Haleluya. Mbona unapokuja kwangu nataka kuombea unaniambia kwamba mchungaji niombee? Mbona utumii neno lingine? Kwa sababu kama mtu amekuja kwangu anataka apone, nitasema kwamba kwa jina la Yesu naomba upokee nini? Uponyaji. Na mimi nitakwambia kwa jina la Yesu acha dhambi. Ndiyo. Ukitaka mazuri na mabaya pia uwe tayari kuyapokea. Bwana Yesu apewe sifa. Habari ndio hiyo. Hizi ni nyakati za ukweli na uwazi. Lazima tukwambie ili upone. Wewe unafikiri kwamba mgonjwa anaumwa, sinabidi apewe dawa? Na mimi nakupa dawa, meza. Haleluya. Yaani hapo wakisikia wanasema kana bono kinonke akekione nena ya Mungu kana tumanyire. Haleluya. By the way, tuachane na hayo. Tunaenda kwenye somo la leo. Leo nimekuja kwa ajili ya kuwapa watu tumaini jipya leo. Kama moyo wako ulikuwa umehudhunika, umepondeka pondeka sana, ulikuwa umeumizwa nini na nini, leo nimekuja kutia faraja katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Somo leo linasema kwamba Mungu anakupa jina jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakupa jina jipya. Kwa maana kwamba kama ulikuwa unaitwa mgumba, Mungu anakupa jina, unaitwa Mama Neema. Mungu anakupa Mama Haruna. Mungu anakupa Mama Rehema. Leo hii, si kama tunaelewana? Waliokuwa wanaita watoto wako mataira darasani, leo Mungu anawabadilisha majina, wanakuwa wao namba moja. Kama biashara yako ilikuwa inasinzia, leo Mungu anaenda kutia nuru katika biashara yako leo.
Analeta tumaini jipya juu ya maisha yako. Kama ulikuwa unaitwa Chapombe, leo Mungu anakubadilisha unaitwa mtakatifu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaenda kukupa jina jipya. Bwana Yesu asifiwe. Katika ufalme wa Mungu kuna watu ambao tayari amewaandika kwenye jiwe jeupe majina yao. Mungu amewaandika watoto wake katika jiwe jeupe, na hilo jina la mtu mmoja ambaye ameandikwa hakuna mtu alijuae bali ni Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hayo ni maandiko matakatifu ambayo nasema hivyo, sio kwamba najitungia. Katika vitabu ambavyo tunaenda kusoma leo, fungua. Somo linaitwa Mungu anaenda kunipa jina jipya. He going to give you a new name. Jina jipya, jina zuri. Vitabu ambavyo tunaenda kujifunza leo. Kitabu cha kwanza ni cha Nabii Isaya 62 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha pili ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 17. Kitabu cha tatu ni kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 17 mstari wa 5 na wa 6. Kitabu kingine ni Mwanzo pia sura ya 17 mstari wa 15 na wa 16. Kitabu kingine ni Mwanzo tena 35 mstari wa 9 na wa 10. Kitabu kingine ni Isaya 43 mstari wa 18 na 19. Kwa kuongezea, unaweza ukaenda ukaandika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndio vitabu tutakuwa tunapita navyo leo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunaenda kupita kwa hivyo vitabu jioni ya leo. Amen. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lengo langu ni kwamba kuna watu ambao wameumizwa, kuna watu ambao wametengwa na familia zao kwa sababu pengine ya kuwa na kitu fulani ambacho hakiwaridhishi wao. Kuna wengine ambao wameitwa majina ya ajabu ajabu. Kuna mawifi pengine wamewapa majungu mawifi wenzao wale ambao hawana watoto. Wamewatukana, wasema kwamba wewe umekuja kujaza tu choo hapa nyumbani kwetu, huna chochote unachofanya. Wameshawapa majina, wewe ni tasa, wewe ni mgumba, unamtesa tu kaka yetu, hauna chochote unachokifanya hapa nyumbani kwetu, toka. Lakini leo Mungu amenigusa, amesema kwamba utazaa kwa jina la Yesu. Waliokuwa waumie, lakini nitakuombea tu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu hajanituma kwamba nichague watu, watu wote ni wa Mungu, nitawaombea sawa sawa na watu ambao nawafahamu. Hali hiyo nikufahamu au sikufahamu, nitakuombea tu. Ake nkokusabera nini? Bwana Yesu apewe sifa. Ni leo hii wala sio kesho, mwanawane. Bwana Yesu asifiwe. Nikimaliza mkutano huu nitaanzisha mkutano Dodoma. Nikitoka hapa naenda zangu Dodoma, mkutano tena mkubwa sana wa Injili. Sema sasa huku, yani kazi yenu mmezubaa, mpo tu. Yani sijui mmefiwa, hivi mmefiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yani mna mawazo mengi. Agasincheriserili. Mcheriserili. Bwana Yesu apewe sifa. Yani mnakuwa mna huzuni, hata mnaletea ujumbe mzuri, yani mpo tu hamuelewi. Kana wacha kutashangilia.
Kanomo nacho koni ngasi ngasi ntohu. Kale katoto kako hapa. Kalinifuata mchungaji, nimekunya. Nikasema asante kunya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Unajua kuna vitu vingine unavidharau ndugu yangu. Ukiacha kwenda chooni ni shida. Utamwona tu mchungaji. Mchungaji nini? Mchungaji sinyi. Lakini Yesu amemsaidia, amepona kwa jina la Yesu. Haleluya. Na mimi najua kwamba miongoni mwenu kuna watu wametendewa miujiza mingi japo kuwa hawataki kusema. Mimi najua. Bwana Yesu asifiwe. We mama ni uongo. We si kifua kilikuwa kinakuuma, kinakuuma sasa hivi.
Hamna.
Ugambe. Mimi nawajua uzuri watu wote niliowaombea na wafahamu wote. Sijasahau hata mtu mmoja. Hata yule mama nani yule? Mama Roda. Si mama Roda huyu? Ndio, na leo tena namuombea kwa jina la Yesu. Lazima apone. Na mama hakuna kwenda hospitali. Yaani mpaka namaliza mkutano mwanawane unapumua na ulivyo na kibonge kibonge hivyo utaendelea kunenepa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio. Kanake haya ole. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo pesa za kwenda hospitali chukua kuku, chinja, kula supu. Haleluya. Hapa unapona. Ukija kweli ukiamini lazima upone. Kwa sababu Yesu hakuna tatizo ambalo linaweza kumshinda. Bwana Yesu apewe sifa. Hao wenye kulinga acha walinge. Wao wamejishebedua tu, acha walinge. Wenye kulinga acha walinge. Lakini wenye haja, Biblia inaniambia kwamba Yesu alipopita kwenye makutano, watu waliokuwa na shida ya kuponywa Yesu aliwaponya. Haleluya. Na mimi haiwezekani mtu aje hapa na tatizo nishinde kumwombea, hakuna. Si ndio ndugu yangu? Kuna mtu alishakuja mimi nikashindwa kumwombea? Haiwezekani. Lakini kuna watu wanajishebedua. Haleluya. Si ndio? Lazima uzae mwakani kwa jina la Yesu. Nilikwambia mpaka mwezi wa 6 unazaa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ana mwanamume. Sio mchepuko, ana mwanaume. So niambie, nina mchepuko wangu yuko Mwanza mchungaji. Sasa naomba niambie niweze kuzaa. Shika adabu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Leo Mungu anaenda kukutengenezea jina jipya kwa jina la Yesu. Anaenda kukupa jina jipya leo. Huyu Yesu aliye hai anaenda kutengeneza familia yako. Hata kama mume wako alikuwa haeleweki, leo anaenda kumnyoosha. Najua kwamba kwa sababu kuna watu wengine toka waolewa hawajawahi kuitwa mpenzi. Yaani mpenzi ilitokea siku moja kwenye harusi. Nyingine ye esesa na uchano. Ngoja, kuna kitu nataka nikiongee. Ngoja nisije nikakosea. Hivi mtu akisema kutereko maana yake nini? Ugusorogwe. Ugusorogwe kuna uchano. Ugusorogwe kuna uchano. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ni majina ambayo tunaita wake zetu sisi. Ugusorogwe kuna uchano. Sasa mimi najiuliza, kama mwanamke ni lisorogwe, hivi jamani, mbwa anaweza kumuoa ng'ombe? Kwa hiyo kama ni lisorogwe na yeye ni nani? Sijasema mimi, umesema wewe. Haleluya! Haleluya! Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Ndio. Akenke hayo. Mtoto unakuta anaitwa mbwa na mama yake. Mbwa anaweza kuzaa mbwa, si ndio? Kumbe kama mtoto ameitwa mbwa na yule aliyemuita ni nani? Sijasema mimi. Haleluya! Mkamame, hii inaitwa injili tamtamu. Yaani injili ambayo haiumizi lakini ina ukweli ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa umemwita mtoto wako mbwa, umempa jina jipya mbwa. Kesho yake asubuhi akianza kusema wow, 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 utasikia mchungaji, nimerogwa, nimerogwa mchungaji, tacho nsabere. Kumbe wewe ndio umemuita mtoto wako mbwa. Tuache kuita watoto wetu majina ya ajabu. Tuache kuita watoto wetu majina ya ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kinywa chetu kimeumbwa kwa mamlaka.
Na mimi niwaambie kitu kimoja. Hivi vitu vyote unavyoviona hapa, mabata, makuku, mamini, maembe, ni sisi binadamu ndo tuliwapa majina, sio Mungu. Hivi unalijua hilo? Sisi wanadamu ndo tuliwapa majina hivyo vitu. Mungu aliumba hivyo vitu, alafu baadaye akamwambia Adamu, vipi majina? Akaanza kuita we mbwa, we fisi, we paka. Sasa kweli majina yote yamekosa kumuita mtoto wako mpaka ukamchagulia jina mbwa. Kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa siku mume wako akikuita lisorogwe, umwambie kwamba mimi leo silali ndani, naenda kwenye masorogwe wenzangu. Sorogwe si linakaa polini, uende polini. Akikwambia kutacha, kwamba mimi ni lisorogwe nitakula wewe, ngoja nikapambane na masorogwe, ili umnyoshe. Akishanyoka umwambie kwamba niite lile jina ambalo kipindi tunavalishana pete siku ya harusi. Baby alikuwa anakuvizia unatoka maji alikopa, lakini leo anakuita lisorogwe. Yaani hapo wengine wanasema mchungaji kama wareho. Haleluya! Haleluya! Kumbe kushangilia huku kunaonyesha mnaitwaga masorogwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Mungu anaenda kung'arisha hiyo sura yako. Mungu anaenda kukupa jina jipya. Anakuita lisorogwe kwa sababu anakuona umechoka, lakini leo Mungu anaenda kuchipua hiyo sura yako. Anakutengenezea unakuwa mzuri kama malkia. Ukiingia tu chumbani anakuambia jamani, hivi wewe ni nani? Hivi niongeze ng'ombe wengine au vipi? Ndio. Yaani leo hapa, kesho mtatoa ushuhuda. Kuna watu leo wataita majina na waume zao ambao hawajawahi kuitwa. Yaani atamwambia baby. Najua watu wengine wa Ngulimi ni wagumu kuita majina baby. Yaani mdomo unakuwa mzito. Yaani akianza baby, yaani inakuwa ni mzito. Haleluya. Hayo ni jina jipya leo unaenda kuitwa kwa jina la Yesu. Leo unaenda kuitwa jina jipya na mume wako. Leo anaenda kukuita jina jipya. Mkamame, simame hayupo leo. Sasa leo tunampiga majungu akakuite jina ambalo hajawahi kukuita. Si hayupo. Leo ukiingia tu utashangaa nasema, jamani mbona nasikia harufu nzuri? Kumbe hata perfume hujapulizia. Lakini kwa jinsi ambavyo Mungu amemchanganya akili, atasema hii perfume mke wangu umeipata wapi? Mbona kama ni ile ambayo tulipulizia kipindi tunaoana? Kumbe Mungu amekupa jina jipya. Leo masorogwe, yani nikija kukuta mtu namuita ndugu yangu ni sorogwe. Eti inawezekana?
Haiwezekani.
Sema sisi Wangulimi tuna heshima sana. Mtu anaweza kukuita lisorogwe lino, lisorogwe lino, nguta nini? Unamkosea hata Mungu aliyekuumba. Unamkosea hata Mungu aliyekuumba. Tusiwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unamuitisha kwamba mume wangu ulikuja nyumbani kwetu ukanitolea mahali, ukanibembeleza, ukawa unanipigia misele. Hivi kisima cha Nyirongoli kinafanya kazi? Kipindi hicho ulikuwa unanyatanyata, nilikuwa nafikiri labda hata ni mwizi nimpige jiwe, kumbe ni wewe. Leo hii unaniita lisorogwe kweli? Na watoto nimekuzalia mume wangu kweli? Mwanaume mwenye akili utasikia anaanza kusema basi yaishe, basi yaishe mama na wewe. Haleluya! Tayari hapo unakuta jina jipya katika maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya! Mimi ndio mwanenu Bwana. Yaani hata kama mkikutana na mtumishi wa uongo uongo, naambia tuna mwanetu Mnyera atakuja kutusaidia. Si unanielewa? Ndio, namba zangu hizo hapo kwenye gari yangu chukua. Hata kama nikiondoka unanipigia unaambia kwamba mimi naumwa, ile usije ukaniambia nitumie vocha mchungaji. Shika adabu yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio, kwa sababu wengine hawachelewi. Tafadhali nipigie, tafadhali niongezee salio. Sasa ukitaka tafadhali nipigie, umeshatuma salio mapema na mimi nitakupigia. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio, mimi ni mwaneno, lazima mnitumie. Lakini nasema hivi, atakayejishebedua acha ajishebedue. Akenke hayo kanangu kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ninachojua kwamba leo Yesu anaenda kutengeneza jina jipya. Yaani leo mimi nataka kesho mtu atoe shuhuda. Ataitwa jina ambalo hajawahi kuitwa. Sasa hapo wadogo zangu wakiniite na mimi sitaki. Sitaki. Naombea watu ambao wameolewa. Maana hivi vitoto vidogo vidogo navyo vihuni. Haleluya. Ni vihuni. Sisi navijua hapa au ni kuzumu mmoja baada ya mwingine. Tuangaliane. Mbona angalia chini? Bwana Yesu asifiwe. Ni zoom hapa. Ni kuzoom. Wewe. Wewe. Haleluya! Mungu anaenda kukupa jina jipya leo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Soma hicho kitabu cha Baba mstari wa 5 na wa 6. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mwanzo.
Mwanzo 17 mstari wa 5, neno la Bwana linasema, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Mstari wa 6, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako.
Mstari wa 15 na wa 16 soma.
Mstari wa 15 hadi wa 16 inasema, Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Mstari wa 16, nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake, naam nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Kama umeolewa, naomba unyoshe mkono juu. Kama umeolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kama umeolewa leo, lazima mume wako ataenda kukuita jina jipya leo. Hapa Ibrahim, unajua zamani kabla Mungu hajambariki Ibrahim, zamani alikuwa anaitwa Ibraham. Bwana Yesu apewe sifa. Na mke wa Ibrahim kabla hajabarikiwa alikuwa anaitwa Sarai. Lakini alivyotembelewa na Mungu akasema kwamba wewe nitakufanya wewe baba wa mataifa, na kuanzia leo sitakuita Ibrahim, bali jina lako litakuwa linaitwa Ibrahimu, tena nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Haleluya! Huyu alikuwa ni mwanaume, akaja tena kwa mwanamke akasema, huyu mwanamke wako Sarai, kuanzia leo hautamuita Sarai, bali utamuita Sara, na tumbo lake litakuwa linatoa wafalme, na nitambariki, atakuwa ni mama wa mataifa. Baba yake akawa baba wa mataifa, alafu mke wake akawa mama wa mataifa. Na wewe lazima ukabarikiwe mama wa mataifa kwa jina la Yesu. Wewe ukabarikiwe mama wa mataifa kwa jina la Yesu. Ukawe baba wa mataifa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Hata watoto wako leo watakuwa ni watoto wa mataifa. Haleluya. Kizazi, yani leo unataka watu ambao wanahitaji watoto, maana watoto leo watazaliwa wafalme. Bwana Yesu apewe sifa. Watazaliwa watoto ambao wana anointi. Watazaliwa watoto ambao eti mwingine anasema yani kama haiwezekani, haiwezekani kwako na mizimu yenu, lakini kwa Mungu inawezekana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Huyo mtoto utakayemzaa ataongoza darasani. Huyo mtoto utakayemzaa atakuwa ni kichwa wala sio mkia. Huyo mtoto utakayemzaa hatakuwa mbumbumbu, ataanza yeye namba moja, wengine ndio wanafuata. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi unacheza na nguvu za Mungu nini?
Mungu ni Mungu tu. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza mambo yote. Mambo yote anayaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Akisema na kubadilishia jina na kubadilishia kweli kweli. Kuna watu maisha yao yalikuwa ni ajabu ya kimaskini, lakini Mungu tayari ameshagusa. Sasa hivi baada ya kuita maskini wanaitwa matajiri. Mungu hashindwi na kitu chochote. Ni sisi tu imani zetu hazipo. Nikimwambia kwamba utazaa mtoto, anasema hivi, mimi nizae kweli? Hapa nakumbuka waganga aliyotembea karibia 85, Hekwe, Iseresere, Mesaga, Majimoto, Ikorongo. Mlisaidie vijiji vingine na visahau. Yasuma, Busawe. Anakumbuka wale waganga wote walishindwa kumpa mimba. Leo nakuja namwambia kwamba utapokea mimba, anashindwa kuamini kwamba hivi kweli kweli. Imani yako ndio inayokusumbua, lakini kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Wewe jifikirie kwamba Mungu ameweza kutengeneza hii maji moto ilivyo. Mungu ameweza kuumba ule mlima. Unaona ule mlima ule umeumbwa na Mungu. Hii hapo milima imeumbwa na Mungu. Kila kitu hiki kimeumbwa na Mungu. Je, atashindwa kuumba mtoto wako tumboni? Atashindwa? Hawezi kushindwa. Na ili uangalie, angalia maji moto tulivyo wengi kiasi hiki. Lakini Mungu anatuangalia, kila mtu ana mioyo tofauti, lakini Mungu anatulinda kila mmoja, anatuamsha salama, anatulaza salama, anatuamsha salama. Je, ukimuita hataitika? Kwa ni sisi wenyewe tunakuwa na vichwa vigumu. Haleluya. Sara alibadilishwa jina kutoka kwenye Sarai akaitwa Sara. Ibrahim alibadilishwa kutoka kwenye Ibrahim. Haleluya. Kama aliweza kufanya kwa Ibrahimu, na wewe hawezi kushindwa, atafanya hivyo hivyo, kwa sababu yule yule aliyemuokoa lazima atakuokoa na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo sitahubiri sana, ili nahakikisha kwamba watu wote walioolewa ni waombee. Ikifika saa 12:30 mniambie. Na ninaanza wamama ambao wameolewa. Alafu nakuja na mabinti ambao wamemaliza shule wanataka kuolewa. Alafu nakuja na wale watu ambao wanataka kuzaa. Wale ambao wametafuta watoto wamehangaika hawajapata. Kuna dada mmoja nilimwombea mwaka jana, alikuwa ametafuta watoto sana hajapata. Nikamwombea, nasikia kwamba ameshapata mimba, amejifungua, sijui yuko wapi. Unamjua yule dada? Alikuwa mweupe mweupe hivi. Siku ile nilimwombea akiwa na nguo za chui chui. Nilimwombea hapa akapiga mzinga wa maana. Alikuwa hajapata mtoto, lakini nimemwombea nasikia kwamba ameshapata kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo leo hivyo hivyo, kama umeolewa mume wako anakunyanyasa, kuna wengine pengine wameshaanza kuandikiwa talaka. Japokuwa sisi Wangoreme hatunaga mambo ya talaka. Wengi unakuta kama tunatumia talaka yetu mateke, toka. Toka eseseno. Sio vizuri. Kwa sababu yule ni mtoto wa mwenzako. Kama umemchoka mrudishe vizuri bila alama yoyote. Ulimkuta anakula vizuri, analala vizuri. Umemshindwa, mrudishe, mwingine atakuja kumchukua. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Haina haja kumpiga mama zetu. Haina haja kumtandika mama yetu. Kama umemchoka mrudishe na kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ng'ombe zako mbili zisiwe kero kuwapiga wakina mama. Shika adabu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ng'ombe zitatupeleka mbinguni. Kwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Umemchoka mrudishe kwao kama ulivyomkuta. Ndio. Akikakutagamba bore bore pamre ngoko kubani. Ndio, nataka wanisikie. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja kwa ajili ya kuokoa watu wa maji moto wote. Haleluya. Ndio. Unakuta kina mama sura zao zimepigwa, alitoka nyumbani kwao vizuri, lakini sasa hivi ukimwangalia sura yake kama jiwe hivi, amepigwa maharama. Ukimwambia mama kana nkiwa ile ankago kumanje, kumbe amepigwa. Amepigwa. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea ukweli, siri mnazijua. Unajua watu wengine watasema kwamba naongea sana kwa sababu hawajakumbana na hivyo visasi.
Lakini watu ambao wamekumbana na timbwili la shangedere nyumbani kwao wanajua. Yaani unatandikwa mpaka kupeleka kidole mdomoni, unaona ni kama kutoka hapo na kwenda Sirori Simba. Yaani maumivu na yasikia ni makali. Ukileta tu kanyage, hata utafune biskuti inakuwa ni shida. Biskuti tu kuitafune inakuwa ni tabu. Hizo ni nyakati za mwisho. Mwanamke anapigwa kwa kubembelezwa na kanga. Mwanamke anapigwa kwa kubembelezwa na pochi ya hela. Mwanamke anapigwa kwa kumtengenezea mazingira mazuri. Unamwambia mwanamke wangu, ni kweli umenikosea, lakini najua umenikosea kwa sababu nilikuwa sijakununulia nguo ya Krismasi. Sasa chukua hiyo 50,000 alafu uende ucheze vikoba ili uweze kukuza pochi lako. Mwanamke yoyote ni mzuri, tatizo ni matunzo. Hapa kuna mama mmoja anasema mwanetu ungambe laini. Haleluya! Haleluya! Bado siku mbili tunamaliza mkutano. Amen. Lakini hizo siku mbili ni za moto. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo siku mbili ni za fire. Haleluya! Nyie ndo mama zangu. Na kwa taarifa, ndoa nakuja kufungia maji moto. Na nyie ndio ndugu zangu. Kuna watu wanatoa ng'ombe eti. Hapo sasa ndo tunaanza kuachana hapo. Hapo. Ona kuichi ng'ombe bwe. Yaani chi ng'ombe. Tule. Bwana Yesu apewe sifa. Tata, si utatoa ng'ombe? Sasa Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukiwa na baba kama hao wastaarabu 10, tunageuza hii Tanzania, tunakuwa kama tuko Marekani, kwa sababu wanaelewa haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unaona mzee kama huyu yuko smart, anakuja kusikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia hakuna mwanamke mbaya. Kuna mtu mmoja anaitwa, sasa tatizo hata nikisema nyie hamuelewi. Anaitwaje yule Thiong'o, yule dada ambaye ni mwanamitindo wa kimataifa wa Kenya, anaitwa Thiong'o, mweusi mwembamba. Hamjai kumuona yule dada? Yule dada ni mbaya. Ni mbaya. Lakini ana hela, wanamuita beautiful. Watu najua wanadanganyana hapa. Yule dada anakuaje beautiful? Lakini kumbe ni hela. Hata mtu ukiwa umezeeka kiasi gani ukipewa hela, Biblia inasema kwamba pesa ni sabuni ya roho. Pesa ni jawabu ya mambo yote. Ndio. Kama mtu hataki hela basi anipe mimi. Kuna mtu ambaye hataki hela? Hela. Hata unaona mama yuko busy hapa, anasikiliza mkutano huko anapiga hela. Achezea nini? Hela achana. Vizuri, anakula vizuri, halali njaa. Umemchukua mtoto watu unamleta kwako, unaanza kumlisha viporo. Wape hela uone atakavyopiga pamba. Huyu dada leo ameenda maji moto hapo, ameenda na nini Dar es Salaam. Ona anavyopiga vitu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haya mambo ni hela tu mwanaona, sikudanganye mtu, wewe ni mzuri. Sasa tusichoshane. Mame, hata huyu ni mzuri. Mtoto. Amen.
Amen.
Fumba macho hivyo hivyo. Baba, ninakushukuru kwa wema wako. Wewe nyamaza, wewe kazi yako imeshaisha, tulia tu. Tunataka tutie mtoto sasa hapa. Nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa kuweza kumpokea. Apate kumpokea kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo akatambulike kuwa ni mwanafunzi wako, akatambulike kuwa ni mtoto wako, tena mtoto wako halali hai. Okay, shika tumbo lake sasa. Tulia hivyo hivyo. Na nyie fumbeni macho yenu. Naomba mashemasi watatu wa kike, watatu. Njoo shike tumbo lake. Weka anda kidogo, weka anda kidogo.
Haraka haraka, shemasi mwingine bado ashike tumbo lake. Mtulie, mtulie. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Nyie mliokuja nyamazeni, msiimbe. Mliokuja hapa tulieni, yaani nyie tulieni, nyie ndio mabibi harusi. Tulieni. Hiyo kazi tutaifanya sisi wenyewe. Mashemasi, naombeni mnapokuwa mnashika watoto mtulie. Tulieni, yani msikate wingu jamani. Tulieni kama huyu mama alivyotulia. Oh, hey. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Damu ya mwana kondoo kweli inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Baba yetu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Inatuba. Kwa jina la Yesu, pokea mtoto wako kwa jina la Yesu. Receive, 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 receive. Receive by Jesus name. In Jesus mighty name. Receive your baby kwa jina la Yesu. Mtoto yapo napokea kwa mamlaka ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Reseketerebo, sikerebo, sikerebo, sikerebo. Reseketerebo, sikerebo. Repatarabo, katarabo, sikerebo. Reseketerebo, sikerebo, sa. Reseketerebo, reseketerebo, sekerebo. Pokea mtoto wako kwa jina la Yesu. Pale ulipokuwa umekanyaga, ninapovunja kwa jina la Yesu, mtoto wako akakujie. Receive your own baby. Tunatia ujauzito kwenye tumbo. Yes, come on. Hizo nyonga zatu zilikuwa zibebi mtoto. Hizo nyonga zilikuwa zibebi mtoto zikakamate kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo nyonga nasikia zinatanuka. Hizo hapo nyonga zinatanuka, zinapokea mtoto, zinapokea mtoto kwa jina la Yesu. Hapo mtoto anahitaji mtoto uliyemtafuta zaidi ya miaka 10, leo kapate mtoto kwa jina la Yesu. Mtoto, pokea mtoto wako kwa jina la Yesu. Ninakataa kila aina ya maagano ya waganga kwa jina la Yesu. Hao waganga walivyokulisha madawa ya ajabu ajabu bila mafanikio, leo ni mwisho. Ninayakataa kwa jina la Yesu. Ukapokea mtoto wako, pokea mtoto wako, pokea mtoto wako, pokea mtoto wako. Shika nyonga zake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu akapate mtoto. Hizo nyonga kwa jina la Yesu. Hizo nyonga zikapokea mtoto kwa jina la Yesu. Yaani hapa ni lazima apokee. You must receive your own baby. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mungu akakupe jipya, neno jipya, akakupe jina jipya. Uliyekuwa unaitwa tasa akakuita mama fulani. Amesema atatengeneza njia hata jangwani. Amesema atatengeneza maji hata nyikani. Anaenda kutengeneza kwenye tumbo lako leo, kwenye tumbo lako leo, kwenye tumbo lako leo, kwenye tumbo lako leo. Kwa jina la Yesu ninakataa kila aina ya madawa uliyokuwa umepewa ambayo hayana nguvu. Mungu anatia nguvu katika tumbo lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hapo hapo nataka mtoto kwa jina la Yesu. Hapo nataka mtoto kwa jina la Yesu. Hapo nataka mtoto kwa jina la Yesu. Kwenye nyonga zako nataka mtoto uweze kupata mtoto. Carry your own baby.
Carry your own baby katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtoto, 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 mtoto katika tumbo lako, mtoto. Mama tulia. Shika mtoto wako, shika mtoto wako, shika mtoto wako kwa jina la Yesu. Shika mtoto wako kwa jina la Yesu. Kamata mtoto wako, kamata mtoto wako, kamata mtoto wako, kamata mtoto wako. Nataka leo watu wakubadilishe jina. Waliokuwa
Acha uongo wako.
Sawa.
Nenda hivi nikagawa sasa nitembe naye ya nini sasa?
Tano, yani jamani, hii kazi ya uchungaji ni ngumu. Yaani watu wanajua kabisa wameolewa, lakini nawaita wataki.
Njoo nikae hapa njoo. Huyo wa kwako huyo mtoto wako huyo.
Huyu Mungu kweli amenipatia. Na ujanja wangu wote hapa nimekwisha.
Samia. Badini
Tano, ambao wameolewa waje mbele.
Mwambie mama wako aje.
Sita, ambao wameolewa waje mbele. Saba, ambao wameolewa waje mbele. Nane, ambao wameolewa waje mbele. Tisa, ambao wameolewa waje mbele. 10, ambao wameolewa waje mbele. Inatosha sasa. Sasa wengine mkianza kuitwa masorowe, unyamaze hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tufanye mistari miwili au ngoja button. Okay, hapa. Wasaidizi naombeni msaidie watoto. Mama. Baada ya hawa watu wanaofuata ni wale ambao wanataka kuolewa. Wao toka wamalize shule hawajawahi hata kuambiwa dada mambo. Yaani wao wamechekwa. Lakini leo Mungu anaenda kutengeneza jambo jipya kwenu. Wale ambao wanahitaji kuolewa baada ya hawa waje. Mimi ndo namaliza hivyo. Kesho naenda kwenye mada nyingine tofauti. Watoto naombeni mwasaidie hawa watoto. Kwani wakilia hata lisali moja watakufa? Mwende mkakae huko. Akishamaliza ndo muona nini? Mume wako unataka uwe mpole, si ndio? Si useme. Unataka mume wako akupende. Wewe unataka kupenda. Wewe yaani ukishamzaliwa. Na unataka nini kwa mume wako? Si useme. Pende, pende. Na wewe mama kijana.
Kati ya wenye
Amekuinua maji moto nzima.
Sikujua na mimi leo nitabadilika. Maana jana yangu nililia, maana jana yangu niliteseka.
Oh yes.
Nakwambia nimetengenezwa na Baba.
Huyu Jehova anatengeneza.
Mimi nimebadilishwa na Baba.
Yesu.
Amenipenda kiasi kile sikujua. Baba. Haleluya.
Amenitengeneza huyu baba.
Huyu baba
Amenitengeneza huyu baba.
Amenibadilisha.
Amenitengeneza huyu baba.
Amenitengeneza.
Amenitengeneza huyu baba.
Kaondoa aibu.
Amenitengeneza huyu baba.
Kaondoa fedheha.
Amenitengeneza huyu baba.
Amenibadilisha na
Amenitengeneza huyu baba.
Amenibadilisha na
Amenitengeneza huyu baba.
Amenitoa nyuma.
Amenitengeneza huyu baba.
Amenitoa nyuma.
Amenitengeneza.
Hebu mlingie Bwana Yesu aliye hai. Yesu. Twende. Twende. Hebu mlingie Bwana Yesu aliye hai. Oh Yesu. Thank you Jesus. Punga mkono namna hii. Twende. Kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Shangilia Bwana Yesu aliye hai.
Na watesi wangu
Watesi wako wanaaibika leo.
Nataka niwe vile walivyonijua, waliopenda niwe vile walionijua.
Yesu. Oh, Yesu.
Mimi leo nimebadilishwa, mimi sasa nimetengenezwa.
Haleluya. Wote niliokuwa nimeombea wakapona waje hapa. Njoo.
Amenibadilisha huyu baba, amenitengeneza huyu baba.
Mama Kijacho.
Alikuja kama mtawala wa haki kwangu, alikuja kama mtawala
Kuna watu niliowaombea, njoo, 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 njoo.
Akatawala maisha yangu
Kuna watu niliowaombea wamepona. Wewe njoo.
Ametawala mawazo yangu yote,
Yes.
Amebadilisha hadi tembea yangu mwenzenu, Amebadilisha hadi ongea yangu mwenzenu.
Hata mtembeo wako Yesu amebadilisha.
Leo nimevikwa utukufu, Leo nimevikwa heshima,
Kota mzuri wewe. Ay, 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 ay.
Baba. Tengeneza
Oh, Yesu.
Haleluya.
Amenitengeneza huyu baba.
Amenibadilisha,
Amenitengeneza huyu baba.
Amenibariki,
Amenitengeneza huyu baba.
Kaondoa aibu,
Amenitengeneza huyu baba.
Kaondoa majuto,
Amenitengeneza huyu baba.
Amenibadilisha,
Amenitengeneza huyu baba. Hebu linga kwa Bwana. Linga kwa Jehova aliye hai.
Amenitengeneza huyu baba.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wangapi wamefurahi? Wangapi wana wivu? Haleluya. Amini usiamini kwamba leo Yesu anatengeneza maisha yako. Amini usiamini kwamba leo Mungu anaenda kutengeneza maisha yako. Anabadilisha mwondoko wako. Anabadilisha maisha yako. Anaenda kubadilisha kila kitu ambacho kilikuwa hakijanyoka, leo Mungu anaenda kukinyosha. Amen. Kwa sababu umeimba amenitengeneza huyu baba. Haleluya. Amen. Udada anaimba sana. Anaitwa Martha Mwaipaja. Ni mtu mmoja wa Mbeya, Mnyakyusa, mfupi mfupi hivi, majani ya kunde. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini huu ni ujumbe ambao Mungu amenipa leo. Akaniambia kwamba leo Mungu anakuja kutengeneza maisha yako. Mungu anaenda kunyosha maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ngoja kwanza tumuombe Mungu afu tuingie kwenye mambo yetu. Baba, asante kwa neema zako na ukuu wako na kushukuru kwa sababu ni mwema. Asante hata kwa muda kama huu ambao umenibariki mimi na watoto wako. Tumesimama katika madhabahu yako takatifu kwa ajili ya kunena maneno yako makuu. Ninakuomba Roho Mtakatifu nikasome mimi lakini ukaonekane wewe. Funika akili yangu, mawazo yangu yote, ukatie uungu ndani yangu. Na Roho Mtakatifu aliyoko ndani yangu aweze kububujika na kuweza kutia mafuta sawa sawa na mapenzi yako ya Jehova. Shusha malaika wako wakae pamoja nami, tukahudumie watu wa maji moto na wakapokee neno lako. Sio kwamba tuingie kwenye masikio, bali akakae na akabadilisha maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Hebu mpige Bwana Yesu makofi makubwa makubwa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo wale ambao Kuchukia watazidi kukuchukia zaidi, kwa sababu leo utaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ndo tumeenda kufungua mlango 2021. Leo zimebaki siku chache sana tuingie mwaka 2021. Amen. Lakini Mungu ameweza kunipa ujumbe mzuri niweze kuleta kwenu nyie watoto wa Mungu. Na mimi ni mwanenu kabisa wa damu. Haleluya. Labda tu niwaambie ukweli. Punguza hiyo balance hai hizo tuone. Na mimi nawaambieni ukweli. Hiyo ongeza hiyo. Hiyo hai kwanza ndio ipunguze kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtoto wenu, naombeni niwaibie siri. Omongoleme wa wanyu neni. Sawa? Tugambe, yani tunafanya kikao kama ndugu. Sikilizeni niwaambie. Naombeni tunyamaze nisikilize. Jamani, mimi ni mtoto wenu. Ni Mungulimi kabisa wa maji moto, sawa? Tuko pamoja. Hiki ni kikao ambacho tunataka kumsimanga shetani. Amen. Tunampiga majungu nani? Shetani. Wewe sema haki. Kwa hiyo kitu ambacho nawaambia ni hiki. Huyu Mungu kama angekuwa hana faida katika maisha yetu, mimi mwanenu ningewaambia. Si tunaelewana? Mimi ndugu yenu ningewaambia kama huyu Mungu asingekuwa na faida juu ya maisha yetu, ningewaambia, kwa sababu mimi siwezi nikawapoteza ndugu zangu nyie. Si unanielewa? Hivyo kwamba nimeona kwamba Mungu ana faida, ndio maana nimekuja mbele yenu leo nawaambia faida zake. Mnataka niwafanyie? Mnataka nikahubirie wazungu? Naanza kwanza nyumbani kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hizi siku 10 ni kama dhahabu, zifanye ni kama neema kwenu.
Amina.
Sasa mkinichukia shauri yenu, lakini mimi ujumbe nawaletea. Na mimi nawaambia ukweli, Dar es Salaam wananitamani sana, Tanga wananitamani sana, Dodoma ndo kabisa wananitamani sana, lakini nashangaa maji moto mnanichukulia poa. Bwana Yesu apewe sifa. Kule Wagogo wamenitumia sana, Mungu amenitumia, nimefungua milango yao mno. Si tunaelewana? Nimewasaidia mno, walikuwa vichani kawaponyesha kwa jina la Yesu wakapona. Watu walikuwa na mimba za moral pregnant, tumbo linatuna tu, lakini nikawaombea wakapona. Walikuwa hawana akili, watoto wao darasani walikuwa wanapata 100. Lakini nyie kwa vile mimi mmenijua, mnanichukulia poa. Sasa nitaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio. Unajua kipindi Yesu alikuja duniani, alipokuwa ameenda katika nchi yao, walimdharau. Hao hao Wayahudi ndio walimkamata Yesu akamtesa na wakamua hao hao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sio shida sana. Mimi nitahubiri baadaye nitaenda zangu. Lakini siku ya mwisho msije mkasema umeona kota mazuri yake tata hohi tata. Kuponesha unasemaje? Tahonili. Sawa? Unyamaze hivyo hivyo. Lakini watu ambao wana shida wananipigia simu na mimi nasaidia watoto wao, kwa sababu kweli Mungu amenituma niweze kuokoa kijiji changu. Lakini leo nahubiri Injili, watu wanabeza. Hivi ngoja nikwambie, neno zuri la kumwambia mtu aache dhambi ni lipi? Ya tustora ni hayo. Engane nchomu yokombora muntu atige ezambi yihe ndihe. Amboko mbora bono. Ehe. Oh, hebu mpigie makofi Bwana Yesu. Njia au neno zuri la kumwambia mtu aache dhambi ni kumwambia acha dhambi. Tunaenda vizuri? Njia nzuri ya kumwambia mtu acha pombe ni kumwambia acha pombe. Vivyo hivyo, njia nzuri ya kumwambia mtu aache uzinzi, unamwambia acha uzinzi. Sasa nikisema kwa nini unanuna? Kwa nini unanuna? Unipe neno la kulisema sasa, unipe, uniletee.
Nilitumia hilo neno, mbadala wa hilo neno ni lipi? Bwana Yesu apewe sifa. Tufungue akili zetu, alafu tuache tuangalie dunia inavyoenda mbele zaidi. Tusiangalie hapa na hapa, tumeenda sokoni tumerudi nyumbani. Tuangalie kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maji moto. Tukithamini kwanza kitu cha kwetu, alafu vingine tunavipata kwa neema. Haleluya. Mimi nawaambia ukweli. Kuna mkutano fulani niliufanya njia panda Segerea, Dar es Salaam. Watu walipokea sana neema ya Mungu pale. Haleluya. Na hapa nimetoka Dodoma, watu niliwabatiza kwa maji mengi. Watu wakapokea Roho Mtakatifu pale. Wananishukuru mpaka leo. Lakini kwa vile mnajua huyu mtoto ni wakota mzuri, mkiakumbora ndakuvore ngana ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hapa kwangu sina stori zozote zaidi ya kukwambia kwamba uende mbinguni. Yaani kama unafanya dhambi nitakwambia acha dhambi. Kama una uchawi nitakwambia acha uchawi. Sikubembelezi, nakwambia. Ake ngokubora nini? Kwa sababu Yesu hakuniambia kwamba nimbembeleze mtu. Hapana. Na ndio maana nimekuuliza neno zuri la kumwambia mtu acha dhambi ni lipi? Haleluya. Haleluya. Mbona unapokuja kwangu nataka kuombea unaniambia kwamba mchungaji niombee? Mbona utumii neno lingine? Kwa sababu kama mtu amekuja kwangu anataka apone, nitasema kwamba kwa jina la Yesu naomba upokee nini? Uponyaji. Na mimi nitakwambia kwa jina la Yesu acha dhambi. Ndio. Ukitaka mazuri na mabaya pia uwe tayari kuyapokea. Bwana Yesu apewe sifa. Habari ndio hiyo. Hizi ni nyakati za ukweli na uwazi. Lazima tukwambie ili upone. Wewe unafikiri kwamba mgonjwa anaumwa, sinabidi apewe dawa? Na mimi nakupa dawa, meza. Haleluya. Yaani hapo wakisikia wanasema kana bono kinonke akekione nena ya Mungu kana tumanyire. Haleluya. By the way, tuachane na hayo. Tunaenda kwenye somo la leo. Leo nimekuja kwa ajili ya kuwapa watu tumaini jipya leo. Kama moyo wako ulikuwa umehudhunika, umepondeka pondeka sana, ulikuwa umeumizwa nini na nini, leo nimekuja kutia faraja katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Somo leo linasema kwamba Mungu anakupa jina jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakupa jina jipya. Kwa maana kwamba kama ulikuwa unaitwa mgumba, Mungu anakupa jina, unaitwa Mama Neema. Mungu anakupa Mama Haruna. Mungu anakupa Mama Rehema. Leo hii, si kama tunaelewana? Waliokuwa wanaita watoto wako mataira darasani, leo Mungu anawabadilisha majina, wanakuwa wao namba moja. Kama biashara yako ilikuwa inasinzia, leo Mungu anaenda kutia nuru katika biashara yako leo. Analeta tumaini jipya juu ya maisha yako. Kama ulikuwa unaitwa Chapombe, leo Mungu anakubadilisha unaitwa mtakatifu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaenda kukupa jina jipya. Bwana Yesu asifiwe. Katika ufalme wa Mungu kuna watu ambao tayari amewaandika kwenye jiwe jeupe majina yao. Mungu amewaandika watoto wake katika jiwe jeupe, na hilo jina la mtu mmoja ambaye ameandikwa hakuna mtu alijuae bali ni Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hayo ni maandiko matakatifu ambayo nasema hivyo, sio kwamba najitungia. Katika vitabu ambavyo tunaenda kusoma leo, fungua. Somo linaitwa Mungu anaenda kunipa jina jipya. He going to give you a new name. Jina jipya, jina zuri. Vitabu ambavyo tunaenda kujifunza leo. Kitabu cha kwanza ni cha Nabii Isaya 62 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha pili ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 Mstari wa 17. Kitabu cha tatu ni kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 17 mstari wa 5 na wa 6. Kitabu kingine ni Mwanzo pia sura 17 mstari wa 15 na wa 16. Kitabu kingine ni Mwanzo tena 35 mstari wa 9 na wa 10. Kitabu kingine ni Isaya 43 mstari wa 18 na 19. Kwa kuongezea, unaweza ukaenda ukaandika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndio vitabu tutakuwa tunapita navyo leo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunaenda kupita kwenye hivyo vitabu jioni ya leo. Amen. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lengo langu ni kwamba kuna watu ambao wameumizwa, kuna watu ambao wametengwa na familia zao kwa sababu pengine ya kuwa na kitu fulani ambacho hakiwaridhishi wao. Kuna wengine ambao wameitwa majina ya ajabu ajabu. Kuna mawifi pengine wamewapa majungu mawifi wenzao wale ambao hawana watoto. Wamewatukana wasema kwamba wewe umekuja kujaza tu choo hapa nyumbani kwetu, huna chochote unachofanya. Wameshawapa majina, wewe ni tasa, wewe ni mgumba, unamtesa tu kaka yetu, hauna chochote unachokifanya hapa nyumbani kwetu, toka. Lakini leo Mungu amenigusa, amesema kwamba utazaa kwa jina la Yesu. Waliokuwa waumie, lakini nitakuombea tu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu hajanituma kwamba nichague watu, watu wote ni wa Mungu, nitawaombea sawa sawa na watu ambao nawafahamu. Hali hiyo nikufahamu au sikufahamu, nitakuombea tu. Ake nkokusabera nini? Bwana Yesu apewe sifa. Ni leo hiyo sio kesho mwanawane. Bwana Yesu asifiwe. Nikimaliza mkutano huu nitaanzisha mkutano Dodoma. Nikitoka hapa naenda zangu Dodoma, mkutano tena mkubwa sana wa Injili. Sema sasa huku, yani kazi yenu mmezubaa, mpo tu. Yani sijui mmefiwa, hivi mmefiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yani mna mawazo mengi. Agasi ncheri serili. Ncheri serili. Bwana Yesu apewe sifa. Yani mnakuwa mna huzuni, hata mnaletea ujumbe mzuri, yani mpo tu hamuelewi. Kana wachana kutashangilia. Kana mnacho koni ngasi ngasi ntobu. Kale katoto kako hapa. Kale nifuata mchungaji nimekunya, nikasema asante kunya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Unajua kuna vitu vingine unavidharau ndugu yangu. Ukiacha kwenda chooni ni shida, utamwona tu mchungaji. Mchungaji nini? Mchungaji sinyi. Lakini Yesu amemsaidia, amepona kwa jina la Yesu. Haleluya. Na mimi najua kwamba miongoni mwenu kuna watu wametendewa miujiza mingi japo kuwa hawataki kusema. Mimi najua. Bwana Yesu asifiwe. We mama, ni uongo? We si kifua kilikuwa kinakuuma, kinakuuma sasa hivi?
Hamna.
Ugambe. Mimi nawajua uzuri watu wote niliowaombea na wafahamu wote. Sijasahau hata mtu mmoja. Hata yule mama nani yule? Mama Roda. Si mama Roda huyu? Ndio, na leo tena namuombea kwa jina la Yesu. Lazima apone. Na mama hakuna kwenda hospitali. Yaani mpaka namaliza mkutano mwanawane unapumua na ulivyo na kibonge kibonge hivyo utaendelea kunenepa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio. Kanake haya ole.
Bwana Yesu apewe sifa. Hizo pesa za kwenda hospitali, chukua kuku, chinja, kula supu. Haleluya. Hapa unapona. Ukija kweli ukiamini lazima upone, kwa sababu Yesu hakuna tatizo ambalo linaweza kumshinda. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa wenye kulinga acha walinge, wao wamejishebedua tu, acha walinge. Wenye kulinga acha walinge, lakini wenye haja, Biblia inaniambia kwamba Yesu alipopita kwenye makutano, watu waliokuwa na shida ya kuponywa Yesu aliwaponya. Haleluya. Na mimi haiwezekani mtu aje hapa na tatizo nishinde kumwombea, hakuna. Si ndio ndugu yangu? Kuna mtu alishakuja mimi nikashindwa kumwombea? Haiwezekani. Lakini kuna watu wanajisebedua. Haleluya. Si ndio? Lazima uzae mwakani kwa jina la Yesu. Nilikwambia mpaka mwezi wa 6 unazaa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ana mwanamume. Sio mchepuko, ana mwanaume. So niambie, nina mchepuko wangu yuko Mwanza mchungaji. Sasa naomba niambie niweze kuzaa. Shika adabu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Leo Mungu anaenda kukutengenezea jina jipya kwa jina la Yesu. Anaenda kukupa jina jipya leo. Huyu Yesu aliye hai anaenda kutengeneza familia yako. Hata kama mume wako alikuwa haeleweki, leo anaenda kumnyoosha. Najua kwamba kwa sababu kuna watu wengine toka waolewa hawajawahi kuitwa mpenzi. Yaani mpenzi ilitokea siku moja kwenye harusi. Nyingine ye sasa na uchano. Ngoja, kuna kitu nataka nikiongee. Ngoja nisije nikakosea. Hivi mtu akisema kutereko maana yake nini? Usorogwe. Usorogwe kuna uchano. Usorogwe kuna uchano. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ni majina ambayo tunaita wake zetu sisi. Usorogwe kuna uchano. Sasa mimi najiuliza, kama mwanamke ni lisorogwe, hivi jamani, mbwa anaweza kumuoa ng'ombe? Kwa hiyo kama ni lisorogwe na yeye ni nani? Sijasema mimi, umesema wewe. Haleluya! Haleluya! Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Ndio. Akenke hayo. Mtoto unakuta anaitwa mbwa na mama yake. Mbwa anaweza kuzaa mbwa, si ndio? Kumbe kama mtoto ameitwa mbwa na yule aliyemuita ni nani? Sijasema mimi. Haleluya! Mkamame, hii inaitwa injili tamtamu. Yaani injili ambayo haiumizi lakini ina ukweli ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa umemwita mtoto wako mbwa, umempa jina jipya mbwa. Kesho yake asubuhi akianza kusema wow, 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 utasikia mchungaji, nimerogwa, nimerogwa mchungaji, tacho nsabere. Kumbe wewe ndio umemuita mtoto wako mbwa. Tuache kuita watoto wetu majina ya ajabu. Tuache kuita watoto wetu majina ya ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kinywa chetu kimeumbwa kwa mamlaka. Na mimi niwaambie kitu kimoja. Hivi vitu vyote unavyoviona hapa, mabata, makuku, mamini, maembe, ni sisi binadamu ndo tuliwapa majina, sio Mungu. Hivi unalijua hilo? Sisi wanadamu ndo tuliwapa majina hivyo vitu. Mungu aliumba hivyo vitu, alafu baadaye akamwambia Adamu, vipi majina? Akaanza kuita we mbwa, we fisi, we paka. Sasa kweli majina yote yamekosa kumuita mtoto wako mpaka ukamchagulia jina mbwa. Kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa siku mume wako akikuita lisorogwe, umwambie kwamba mimi leo silali ndani, naenda kwenye masorogwe wenzangu. Sorogwe si linakaa polini, uende polini. Akikwambia kutacha, kwamba mimi ni lisorogwe nitakula wewe, ngoja nikapambane na masorogwe, ili umnyoshe. Akishanyoka umwambie kwamba niite lile jina ambalo kipindi tunavalishana pete siku ya harusi. Baby alikuwa anakuvizia unatoka maji alikopa, lakini leo anakuita lisorogwe.
Amina.
Yaani hapo wengine wanasema mchungaji kama wareho.
Haleluya! Haleluya! Kumbe kushangilia huku kunaonyesha mnaitwaga masorogwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Mungu anaenda kung'arisha hiyo sura yako. Mungu anaenda kukupa jina jipya. Anakuita Lisorogwe kwa sababu anakuona umechoka, lakini leo Mungu anaenda kuchipua hiyo sura yako. Anakutengenezea unakuwa mzuri kama malkia. Ukiingia tu chumbani anakuambia jamani, hivi wewe ni nani? Hivi niongeze ng'ombe wengine au vipi? Ndio. Yaani leo hapa, kesho mtatoa ushuhuda. Kuna watu leo wataita majina na waume zao ambao hawajawahi kuitwa. Yaani atamwambia baby. Najua watu wengine wa Ngulimi ni wagumu kuita majina baby. Yaani mdomo unakuwa mzito. Yaani akianza baby, yaani inakuwa ni mzito. Haleluya. Hayo ni jina jipya leo naenda kuitwa kwa jina la Yesu. Leo naenda kuitwa jina jipya na mume wako. Leo naenda kukuita jina jipya. Mkamame, simame hayupo leo. Sasa leo tunampiga majungu akakuite jina ambalo hajawahi kukuita. Si hayupo?
Hayupo.
Leo ukiingia tu utashangaa nasema, jamani mbona nasikia harufu nzuri? Kumbe hata perfume hujapulizia. Lakini kwa jinsi ambavyo Mungu amemchanganya akili, atasema hii perfume mke wangu umeipata wapi? Mbona kama ni ile ambayo tulipulizia kipindi tunaoana? Kumbe Mungu amekupa jina jipya. Leo Masorogwe, yani nikija kukuta mtu namuita ndugu yangu ni Sorogwe. Eti inawezekana?
Haiwezekani.
Sema sisi Wangulimi tuna heshima sana. Mtu anaweza kukuita Lisorogwe lino, Lisorogwe lino, nguta nini? Unamkosea hata Mungu aliyekuumba. Unamkosea hata Mungu aliyekuumba. Tusiwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unamuitisha kwamba mume wangu ulikuja nyumbani kwetu ukanitolea mahali, ukanibembeleza, ukawa unanipigia misele. Hivi kisima cha Nyirongoni kinafanya kazi? Kipindi hicho ulikuwa unanyatanyata, nilikuwa nafikiri labda hata ni mwizi nimpige jiwe, kumbe ni wewe. Leo hii unaniita Lisorogwe kweli? Na watoto nimekuzalia mume wangu kweli? Mwanaume mwenye akili utasikia anaanza kusema basi aishe, basi aishe mama na wewe. Haleluya! Tayari hapo nakuta jina jipya katika maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya! Mimi ndio mwanenu Bwana. Yaani hata kama mkikutana na mtumishi wa uongo uongo, naambia tuna mwanetu Mnyera atakuja kutusaidia. Si unanielewa? Ndio, namba zangu hizo hapo kwenye gari yangu, chukua. Hata kama nikiondoka unanipigia unaambia kwamba mimi naumwa, ile usije ukaniambia nitumie vocha mchungaji. Shika adabu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio, kwa sababu wengine hawachelewi. Tafadhali nipigie. Tafadhali niongezee salio. Sasa ukitaka tafadhali nipigie, umeshatuma salio mapema na mimi nitakupigia. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio. Mimi ni mwaneno, lazima mnitumie. Lakini nasema hivi, atakayejishebedua acha ajishebedue. Akenke hayo kanango kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ninachojua kwamba leo Yesu anaenda kutengeneza jina jipya. Yaani leo mimi nataka kesho mtu atoe shuhuda. Ataitwa jina ambalo hajawahi kuitwa. Sasa hapo wadogo zangu wakiite na mimi sitaki. Sitaki. Naombea watu ambao wameolewa. Maana hivi vitoto vidogo vidogo navyo vihuni. Haleluya. Ni vihuni. Sina vijua hapa au ni kuzumu mmoja baada ya mwingine. Tuangaliane. Mbona angalia chini? Bwana Yesu asifiwe. Ni zoom hapa. Ni kuzoom. Wewe. Wewe. Haleluya. Mungu Anaenda kukupa jina jipya leo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Soma hicho kitabu cha Baba mstari wa 5 na wa 6. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mwanzo.
Mwanzo 17 mstari wa 5 neno la Bwana linasema, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Mstari wa 6. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako.
Mstari wa 15 na wa 16 soma.
Mstari wa 15 hadi wa 16 nasema, Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Mstari wa 16, nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake, naam nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Kama umeolewa, naomba unyoshe mkono juu. Kama umeolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kama umeolewa leo, lazima mume wako ataenda kukuita jina jipya leo. Hapa Ibrahim, unajua zamani kabla Mungu hajambariki Ibrahim, zamani alikuwa anaitwa Ibraham. Bwana Yesu apewe sifa. Na mke wa Ibrahim kabla hajabarikiwa alikuwa anaitwa Sarai. Lakini alivyotembelewa na Mungu akasema kwamba wewe nitakufanya wewe baba wa mataifa, na kuanzia leo sitakuita Ibrahim, bali jina lako litakuwa linaitwa Ibrahimu, tena nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Haleluya! Huyu alikuwa ni mwanaume, akaja tena kwa mwanamke akasema, huyu mwanamke wako Sarai, kuanzia leo hautamuita Sarai, bali utamuita Sara, na tumbo lake litakuwa linatoa wafalme, na nitambariki, atakuwa ni mama wa mataifa. Baba yake akawa baba wa mataifa, alafu mke wake akawa mama wa mataifa. Na wewe lazima ukabarikiwe mama wa mataifa kwa jina la Yesu. Wewe ukabarikiwe mama wa mataifa kwa jina la Yesu. Ukawe baba wa mataifa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Hata watoto wako leo watakuwa ni watoto wa mataifa. Haleluya. Kizazi, yani leo unataka watu ambao wanahitaji watoto, maana watoto leo watazaliwa wafalme. Bwana Yesu apewe sifa. Watazaliwa watoto ambao wana anointi. Watazaliwa watoto ambao eti mwingine anasema yani kama haiwezekani, haiwezekani kwako na mizimu yenu, lakini kwa Mungu inawezekana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Huyo mtoto utakayemzaa ataongoza darasani. Huyo mtoto utakayemzaa atakuwa ni kichwa wala sio mkia. Huyo mtoto utakayemzaa hatakuwa mbumbumbu, ataanza yeye namba moja, wengine ndio wanafuata. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi unacheza na nguvu za Mungu nini? Mungu ni Mungu ni Mungu tu. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza mambo yote. Mambo yote anayaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Akisema na kubadilishia jina na kubadilishia kweli kweli. Kuna watu wa maisha yao yalikuwa ni ajabu ya kimaskini, lakini Mungu tayari ameshagusa. Sasa hivi baada ya kuita maskini wanaitwa matajiri. Mungu hashindwi na kitu chochote. Ni sisi tu imani zetu hazipo. Nikimwambia kwamba utazaa mtoto, anasema hivi, mimi nizae kweli? Hapa nakumbuka waganga aliyotembea karibia 85, Hekwe, Iselesele, Mesaga, Majimoto, Ikorongo. Mlisaidie vijiji vingine na visahau. Yasuma, Busawe. Anakumbuka wale waganga wote walishindwa kumpa mimba. Leo nakuja namwambia kwamba utapokea mimba, anashindwa kuamini kwamba hivi kweli kweli. Imani yako ndio inayokusumbua, lakini kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Wewe jifikirie kwamba Mungu ameweza kutengeneza hii maji moto ilivyo. Mungu ameweza kuumba ule mlima. Unaona ule mlima ule umeumbwa na Mungu. Hii hapo milima imeumbwa na Mungu. Kila kitu hiki kimeumbwa na Mungu. Je, atashindwa kuumba mtoto wako tumboni? Atashindwa? Hawezi kushindwa. Na ili uangalie, angalia maji moto tulivyo wengi kiasi hiki.
Lakini Mungu anatuangalia, kila mtu ana mioyo tofauti, lakini Mungu anatulinda kila mmoja, anatuamsha salama, anatulaza salama, anatuamsha salama. Je, ukimuita hataitika? Kwa ni sisi wenyewe tunakuwa na vichwa vigumu. Haleluya. Sara alibadilishwa jina kutoka kwenye Sarai akaitwa Sara. Ibrahim alibadilishwa kutoka kwenye Ibrahim. Haleluya. Kama aliweza kufanya kwa Ibrahimu, na wewe hawezi kushindwa, atafanya hivyo hivyo, kwa sababu yule yule aliyemuokoa lazima atakuokoa na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo sitahubiri sana, ili nahakikisha kwamba watu wote walioolewa ni waombee. Ikifika saa 12:30 mniambie. Na ninaanza wamama ambao wameolewa, alafu nakuja na mabinti ambao wamemaliza shule wanataka kuolewa, alafu nakuja na wale watu ambao wanataka kuzaa, wale ambao wametafuta watoto wamehangaika hawajapata. Kuna dada mmoja nilimwombea mwaka jana, alikuwa ametafuta watoto sana hajapata. Nikamwombea, nasikia kwamba ameshapata mimba, amejifungua, sijui yuko wapi. Unamjua yule dada? Alikuwa mweupe mweupe hivi. Siku ile nilimwombea akiwa na nguo za chui chui. Nilimwombea hapa akapiga mzinga wa maana. Alikuwa hajapata mtoto, lakini nimemwombea nasikia kwamba ameshapata kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo leo hivyo hivyo, kama umeolewa mume wako anakunyanyasa, kuna wengine pengine wameshaanza kuandikiwa talaka. Japokuwa sisi Wangoreme hatunaga mambo ya talaka. Wengi unakuta kama tunatumia talaka yetu mateke, toka. Toka eseseno. Sio vizuri. Kwa sababu yule ni mtoto wa mwenzako. Kama umemchoka mrudishe vizuri bila alama yoyote. Ulimkuta anakula vizuri, analala vizuri. Umemshindwa, mrudishe, mwingine atakuja kumchukua. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Haina haja kumpiga mama zetu. Haina haja kumtandika mama yetu. Kama umemchoka mrudishe na kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ng'ombe zako mbili zisiwe kero kuwapiga wakina mama. Shika adabu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ng'ombe zitatupeleka mbinguni. Kwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Umemchoka mrudishe kwao kama ulivyomkuta. Ndio. Akikakutagamba bore bore pamre ngoko kubani. Ndio, nataka wanisikie. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja kwa ajili ya kuokoa watu wa maji moto wote. Haleluya. Ndio. Unakuta kina mama sura zao zimepigwa, alitoka nyumbani kwao vizuri, lakini sasa hivi ukimwangalia sura yake kama jiwe hivi, amepigwa maharama. Ukimwambia mama kana nkiwa ile ankago kumanje, kumbe amepigwa. Amepigwa. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea ukweli, siri mnazijua. Unajua watu wengine watasema kwamba naongea sana kwa sababu hawajakumbana na hivyo visasi. Lakini watu ambao wamekumbana na timbwili la shangedere nyumbani kwao wanajua. Yaani unatandikwa mpaka kupeleka kidole mdomoni, unaona ni kama kutoka hapo na kwenda Sirori Simba. Yaani maumivu na nasikia ni makali. Ukileta tu kanyage, hata utafune biskuti inakuwa ni shida. Biskuti tu kuitafune inakuwa ni tabu. Hizo ni nyakati za mwisho. Mwanamke anapigwa kwa kubembelezwa na kanga. Mwanamke anapigwa kwa kubembelezwa na pochi ya hela. Mwanamke anapigwa kwa kumtengenezea mazingira mazuri. Unamwambia mwanamke wangu, ni kweli umenikosea, lakini najua umenikosea kwa sababu nilikuwa sijakununulia nguo ya Krismasi. Sasa chukua hiyo 50,000 alafu uende ucheze vikoba ili uweze kukuza pochi lako. Mwanamke yoyote ni mzuri, tatizo ni matunzo. Hapa kuna mama mmoja anasema mbona tu ungambe laini. Haleluya! Haleluya! Bado siku mbili tunamaliza mkutano. Amen. Lakini hizo siku mbili ni za moto. Bwana Yesu apewe sifa.
Hizo siku mbili ni za fire. Haleluya. Nyie ndo mama zangu. Na kwa taarifa, ndoa nakuja kufungia maji moto. Na nyie ndio ndugu zangu. Kuna watu wanatoa ng'ombe eti. Hapo sasa ndo tunaanza kuachana hapo. Hapo. Ona kuichi ng'ombe bwe. Yaani chi ng'ombe. Tule. Bwana Yesu apewe sifa. Tata, si utatoa ng'ombe? Sasa Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukiwa na baba kama hao wastaarabu 10, tunageuza hii Tanzania tunakuwa kama tuko Marekani. Kwa sababu wanaelewa haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unaona mzee kama huyu yuko smart, anakuja kusikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia hakuna mwanamke mbaya. Kuna mtu mmoja anaitwa, sasa tatizo hata nikisema nyie hamuelewi. Anaitwaje yule Thiong'o, yule dada ambaye ni mwanamitindo wa kimataifa wa Kenya, anaitwa Thiong'o, mweusi mwembamba. Hamjai kumuona yule dada? Yule dada ni mbaya. Ni mbaya. Lakini ana hela, wanamuita beautiful. Watu najua wanadanganyana hapa. Yule dada anakuaje beautiful? Lakini kumbe ni hela. Hata mtu ukiwa umezeka kiasi gani ukipewa hela, Biblia inasema kwamba pesa ni sabuni ya roho. Pesa ni jawabu ya mambo yote. Ndio. Kama mtu hataki hela basi anipe mimi. Kuna mtu ambaye hataki hela? Hela. Hata unaona mama yuko busy hapa, anasikiliza mkutano huko anapiga hela. Achezea nini? Hela achana. Vizuri, anakula vizuri, halali njaa. Umemchukua mtoto watu unamleta kwako, unaanza kumlisha viporo. Wape hela uone atakavyopiga pamba. Udada leo ameenda maji moto hapo, ameenda nani Dar es Salaam. Ona anavyopiga vitu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haya mambo ni hela tu mwanana, sikudanganye mtu, wewe ni mzuri. Sasa tusichoshane. Mame, hata huyu ni mzuri.